Bila shaka dakika 29 zimekatika baada ya saa 12 magharibi. Tunajaribu tu kuweza kufafanua, kudadavua masuala haya yanayofungamana na maandamano ili kuweza kupata mantiki na kuelewa pande zote mbili. Swali ambalo nimelipata kutoka kwa mmoja wa watazamaji, Ndoro Lidonde, ameuliza ambalo swali hili litakuwa lenda kwako John Swaka. Ameuliza ni vipi tunaweza kupima nguvu kupita kiasi, force. Maafisa tumesema wanatumia force.
Ni rahisi sana. Ni rahisi sana maana wakati unatumia live bullet ama ile risasi moto, basi umekiuka, umeenda beyond. Sijui ni lini tuko tunatumia rubber bullets, tuko na vitoa machozi, tuko na gari za kumwaga maji ama kupiga maji. Kuna njia mingi. Live bullet should be the last resort, ndio ya mwisho. Kwa nini? Maana yule mwandamanaji ama yule mkosa itakana mkamate, kama mkamato, basi pia awe na siku yake mahakamani, pia ajieleze.
Naam.
Lakini kuchukua uhai kabla mtu hajajieleza, hajajizungumzia, ni mada hiyo, sasa ni mauaji. Kwa hivyo nguvu kupita kiasi, wewe una bunduki na uko na risasi. Yule mwandamanaji labda na jiwe tu ama ana chochote, hauwezi ukalinganisha hivyo vitu viwili. Ndio.
Kwako nadhani vipi ambavyo tunaweza kupima nguvu kupita kiasi?
Nadhani
Swala limelalamikiwa sana na wanaharakati wa masuala ya kijamii kule Mombasa.
nguvu kupita kiasi, ni vyema kwanza tujiulize kiasi ni hadi wapi?
Nguvu kwanza. Tuanze na nguvu. Nguvu ni ipi?
Nguvu ni pale ambapo kuna kusukumana kati ya tuseme watu wawili, na haswa katika taswira hii ni kati ya polisi na waandamanaji. Na hapo basi mimi kulingana na maoni yangu naona ya kwamba wakati waandamanaji wameweza kushikamana, tuseme kama watano, labda wameanza kukimbiza askari, labda iwe ya kwamba askari ni 5 na wale wanaofanya maandamano ni 500, basi huyo askari yuko katika hatari yake. Na sijui kabisa wakili anaweza tufafanulia, lakini najua kuna kipengele ambacho kinasema ya kwamba askari anapomlinda mwananchi, jukumu la kwanza ni kujilinda yeye mwenyewe. Lakini iwapo sasa itafikia kiwango ya kwamba mawe na vifaa vingine vitarushwa kwake, iwe ya kwamba sasa yuko katika hatari, basi huenda ikawa sasa hii itakuwa imepita kiasi, na huenda ikawa atachukua jukumu la kujilinda kwanza. Nikiweza kuchukua mfano wa askari mmoja, kuna picha ambayo iliweza kutanda sana katika mitandaoni katika miezi iliyopita wakati wa maandamano ya kwanza, na tukapata kumwona askari ambaye alikuwa na paa kwenye ukuta.
Anakwea ukuta kwa sababu alikuwa amekimbizwa na waandamanaji.
Hapo alikuwa amekimbizwa, alikuwa hatari. Na katika hayo maandamano nakumbuka vizuri sana, hata kuna askari ambaye alipata kupoteza maisha yake. Na hakupoteza kwa sababu labda alipigwa risasi na askari wenzake, ni baada ya kukanyangwa na waandamanaji ama kuingia katika ule wingi wa wale waandamanaji, mtafaruku, ikawa ya kwamba sasa hakuna amani tena, na ikawa ya kwamba basi amepoteza maisha.
Mtafaruku ule na
Pia katika maandamano ambayo tumepata hivi majuzi, unapata kwamba hata askari mwingine amepigwa macho, mwingine ameumizwa mikono, mwingine mambo kama hayo. Kwa hivyo mimi naona kwamba nguvu kupita kiasi huenda ikawa labda haijafafanuliwa vyema katika sheria, na wakili atatufafanulia hilo jambo. Na ndio maana basi unapata kwamba hakuna mpaka sawa sawa, na hiyo ndio jukumu basi ambayo tunaweza wapa wabunge ambao wanafanya sheria ama kutunga sheria pale bungeni, watufahamishe ni wapi ama kipimo ni gani ambacho tutaweza kutumia kuhakikisha kwamba tumepima ile nguvu ambayo imepita ama haijapita kiwango.
Kidogo ukiangalia hata kwenye zile picha kidogo zilionyeshwa jana majuzi, niliona kule Nyanza, okay, Kisumu, polisi ni Kisumu ama Migori, polisi wakawa wanashirikiana na wale waandamanaji wakiwapa vyakula.
Migori
Hata chini Kibera pia niliona wakiwapa vyakula na mambo kama hayo.
Leo hii.
Sio kwamba maandamano yote yameleta vurugu ama kosana ama kupigana na mauaji. Ni sharti tujiulize ikiwa hawa wanaweza zungumziana na hata wapeane mikate ama maji ama maziwa, basi inafika wapi mpaka inabainika kwamba askari anapoteza maisha ama mwandamanaji anapoteza maisha.
inabadilika.
Lakini haya yote tayari kwenye sheria, maana jinsi ambavyo nimesema kwenye Public Order Act Article 14 or section 14 inasema vyema kwamba askari anatumia lethal force wakati ambapo wale watu ambao anapambana na wao tayari wako na silaha hatari zaidi ambazo pia zinaweza leta maafa. Lakini anaelezwa tena kwenye sheria hiyo kwamba itakuwa ni the last option. Hapa katikati atajaribu vyovyote vile ambavyo anaweza kutumia any other options, hivi kwamba kumlegeza yule mwandamanaji ama yoyote yule. Kwa hivyo tunaposikia tu kwamba maandamano yameanza na punde watu wameuawa, sharti tujiulize, je, waliouawa walikuwa wamebeba silaha gani? Walikuwa wanafanya nini? So unapata kwamba wanasema alikuwa tu mpita njia, huyu alikuwa ametoka shule, huyu alikuwa ametoka wapi? Unapata kwamba sio watu ambao walikuwa wamejiami hivi kwamba walikuwa tayari kuangamiza wale maskari. Kwa hivyo itabidi uchunguzi ufanywe, maana ndio kazi ya IPOA, ndio maana iko independent, itafuatilia kujua kwamba je, mwandamanaji huyu aliyouawa alikuwa amebeba AK47 ama alikuwa amerusha risasi, alikuwa na grenade.
Ni kama lakini Azimio haina imani hata na IPOA, manake wao wanaanza kuitisha ICC na Wakenya wenyewe wakusanye ushahidi.
Ya maana mambo haya yote ni siasa at the end of the day. Shatufahamu kwamba kuna serikali iliyoko na ambayo iko kwenye State House inaongozwa na Rais Ruto. Kuna opposition ambayo ni Azimio wanaongozwa na Raila Odinga. Ishatufahamu ya kwamba hakuna wakati ambapo opposition itasema kwamba serikali nayo imefanya vyema leo wapigie makofi. Na kuna siku serikali itasema opposition hapo tumeunga mkono, wanapigia makofi. So lawama zitaendelea. Na hakuna siku ambayo sione wakati Azimio itasema kwamba oh, polisi wetu tayari wamesema polisi wanawaua. IPOA iko chini ya boundaries za Kenya. Wanaweza kuwa influence na mtu yote within the country. So wanasema sisi tunataka ushahidi, tunataka watu wa nje ama taasisi za nje zije zichunguze mambo haya, na kama ni mambo ya kesi basi zitekeleze. Maana hapa ndani ya nchi ulisikia akisema hatuna imani tena koti ya upeo. Koti ya upeo iliamua vibaya ile kesi yetu iliyokuwa ya urais. Kisha hatuna imani na askari, maana askari wanatua, polisi wanaua watu wao, hawana imani na bunge. Kwa maana nini? Kwa maana wanasema kwamba watu wao waliokuwa chini ya mwavuli wa Azimio walimezwa upande huu mwingine. So ikawa kwamba upande wa Kenya Kwanza wana idadi kubwa, chochote ambacho wanataka kupitisha, mswada wote wanapitisha. So akasema kwamba tumebaki na watu sasa, watu waende kwenye maandamano. Kwenye maandamano wanasema tunauawa, watu wetu wanashikwa kiholela, wanashtakiwa mahakamani. So unapata kwamba that is why wanasema oh, tujaribu watu wa nje, taasisi za nje, watu wa nje, kwamba huenda tukapata haki. Lakini ndani ya nchi tuliona kwamba kuna kitu inaitwa state capture. Wanasema kwamba serikali imeteka kila taasisi, hivi kwamba wanaonelea kwamba huenda wasifaidike. Wacha rudi hapo nyuma kwa mambo ya kukamatwa na kushikwa. Katiba ya Kenya inasema kwamba yeyote ambaye anakamatwa makosa yote yale sharti kufikishwa mahakamani within 24 hours, siku masaa 24. Lakini yale mambo ambayo tunaona watu wanapotea siku mbili tatu, kisha wanatokea mahali fulani, unapata huo ni kiukaji wa haki ya yeyote yule.
Mara amepelekwa.
Ikiwa kweli ana makosa afikishwe mahakamani within 24 hours.
Rais amewahongera maafisa wa polisi sana kwa kuweza kutuliza mihemko ambayo imekuwa ikishuhudiwa katika maandamano ya nyuma. Unadhani yupo katika mahali sawa kupongeza wakati taifa kweli polisi wamedhibiti maandamano, lakini hakuna shughuli iliyoendelea jana? Anastahili kukubali hali hii iendelee?
Nadhani hapa kile ambacho rais amefanya, kwa sababu rais pia ni mwanasiasa na amefika katika kile kiwango kwa sababu amebombea na ameweza kupiga hatua mpaka akaweza kufika pale na akawa rais katika taifa letu la Kenya. Hivyo basi kama kiongozi wa taifa ana ule ama ana ile labda tuiseme tuite jukumu ya kuwahongera polisi, kwa sababu Kwangu ninaamini ya kwamba, na nilikuwa na hofu kama Mkenya mwingine yote yule. In fact kuongea ukweli kabisa, iwapo ungeniita jana labda singekuja. Sababu gani? Uzito uliokuwepo kwenye hewa, kwenye mazingira, iwe ya kiuchumi, iwe ya kijamii, ulikuwa uzito mkubwa sana, na nilihofu.
Kando na kuwahongera polisi, nataka kuzungumzia huo uzito unapoendelea, manake polisi wamejitokeza, waandamanaji na wametishia wanakuja.
Kweli. Kweli, kweli.
Huu uzito unatuathiri vipi? Ana uwezo wa kuhimili hali hii mpaka lini?
Yeah, asante sana, wacha nimsaidie mwenzangu kisha atarudi.
Kweli.
Nishatufahamu ya kwamba wakati kinara wa upinzani anaposema tu kuna maandamano, kunakuwa na kiwewe. Nichi kiwewe sio lazima hata mwenyewe atokee, sio lazima hata waandamanaji wenyewe watu wajitokeze. Lakini kama jana uliona hawakujitokeza, lakini hakuwa na biashara yote pale CBD, taifa lilisimama.
Taifa lilisimama,
Na tayari hiyo ni hasara kubwa hata kwa economy, kwa kila mtu basically, kwa maana kazi hazifanywi. Na nafikiri hapo rais hata anaposema kwamba polisi walidhibiti yale maandamano, si maandamano haswa yanayolengwa hapa. Kinacholengwa ni hiyo hali ya taharuki, hiyo hali ya mshike mshike. Unapata kwamba jinsi ndugu yangu alivyosema, hangekuja hata jana, maana kila mtu alikuwa na hofu kwamba mambo haya tujui yatachukua mkondo upi. Na nafikiri ningeulizwa kumshauri rais ama kushauri serikali, ningesema wasifurahie kwamba polisi walidhibiti maandamano, bali tutafute suluhu ambalo litafanya Wakenya wote waje pamoja, litafanya viongozi wote waje pamoja, hivi kwamba kuwe na maandamano kusiwe na maandamano, ni nchi moja na kila mtu anaweza kujimudu, na vile vitu ambavyo Wakenya wote wanashuhudia, hali ya gharama ya maisha kwenda juu, ukosefu, njaa na nini, mambo hayo yatatuliwe ama tupate suluhu hivi kwamba watu wote wajimudu. Lakini tukisema tu kwamba waandamanaji hawakuja ama walidhibitiwa, sawa, lakini je, yaleta suluhu? Haijaleta suluhu bado. Bado unapata kwamba kuna hali ya taharuki, unapata bado kuna hali ya ukosefu, kuna hali ya uchumi ambayo bado imeleta hali ya ugumu sana kwa maisha ya Wakenya. Mambo kama hayo yote nafikiri ni sharti rais na serikali iliyoko hivi sasa kutafuta mbinu za kutatua na kutatua. Ikiwa watatatua kivyao basi sawa, lakini ikiwa wanaona kwamba wakati umefika, wacha tuweke wacha tu we expand the net, tulete wengine on board bila hali ya nusu mkate ama ugawaji wa mamlaka, lakini viongozi wote wajumuishwe hivi kwamba tujue suluhu ni ipi.
wajumuishwe.
Viongozi wa kidini, viongozi wa kisiasa, viongozi hivi kwamba tupate suluhu mwafaka kwa mambo haya.
Kweli.
Unadhani strategia ya Odinga imefanya kazi?
Ni
Kwanza leo wamesema yetu mambo yetu sisi yako sawa. Kwa wao wanahisi strategia yao imefanya kazi.
Hilo swali naweza jibu kwa kusema kwamba kwa njia moja, kama malengo yao yalikuwa ni kusitisha operations katika taifa, basi wameweza kupiga ama wameweza kupata ile shabaha. Lakini kama taifa na kama wazalendo, mimi nasema ya kwamba tumeweza kupoteza kama taifa, kwa sababu haswa wale ambao wanapigana ama wanaovutana, kama vile ambavyo nimesema, ni wanasiasa wa upande wa kushoto na upande wa kulia pia.
Nakulia.
Na jambo likiwa namna hiyo, basi ni pale ambapo tunatumia mfano ama methali inayosema kwamba fahali wawili wanapopigana, bila shaka nyasi lazima pata kuumia. Nyasi imeumia. Kwa hivyo kiukweli, kama taifa, iwapo upinzani na iwapo serikali wana lengo la kuweza kumuinua mwananchi, basi ni lazima tuhakikisha kwamba hatupimani nguvu, ila tunamwangalia mwananchi na kile ambacho kitaweza kumfaidi. Na labda ningependa labda kusema ama kuongeza hapa kwa wabunge ambao tulio nao katika bunge zetu, iwe ya kwamba kutakuwa na mabadiliko kidogo ama katika udaji mpya wa sera, labda wazingatie hili jambo kwamba Kufanya maandamano ipate kuwa ni jambo la mwisho, kama vile wakili anavyosema last resort. Pale ambapo wamejaribu bunge, wamejaribu mahakama, na sasa kwa sababu haya ama hivi vitengo viwili havijafanya kazi ama hawajaweza kusikika, basi wanaweza mshirikisha mwananchi. Kwa sababu gani? Wabunge na viongozi tulio nao wameweza kuwekwa mahala walipo sasa hivi na wananchi kupitia kwa mchakato wa kisiasa. Hivyo basi wajukumike na wamakinike, na naamini kwamba taifa letu tutaweza kusonga mbele.
Hilo hilo swali la strategia.
Asante sana. Yeah, jinsi ndugu yangu asema hapa, wacha kueleze kwamba tunapotazama hata taswira kwenye bunge, unajua bunge ndio sauti ya mwananchi, lakini wakati ambapo executive itawameza wale wa bunge, ishawameza, so unapata kwamba bunge linazungumza sauti ya executive, hakuna system ya balances and checks, maana bunge linaimba kama rais.
Naam. Ishawameza baadhi yao na inazidi kuwameza.
Sasa hapo jinsi ambavyo amesema, unaona kwamba upinzani unasema hatuwezi tukategemea bunge letu tena, ni sharti sasa wananchi wenyewe waende kwenye streets ama kwenye barabara na maandamano, wasikike kwamba hawajafurahia mambo fulani wa fulani ya serikali, hawajafurahia mipango ya serikali ama jinsi ambavyo serikali ina handle mambo fulani. Sasa sauti ya mwananchi imeenda, imerudi pale kwenye barabara. Kwa nini? Maana walioandika katiba walinuia kwamba ikiwa mambo yote yatakwama, kuna kitu inaitwa demonstration ama picketing ama maandamano. Maandamano haya of course yanapaswa kufanywa kwa amani, yanapaswa kupeleka ile statement kwamba sisi kama Wakenya tunaumia, tungependa serikali yetu izingatie mambo fulani wa fulani. Lakini hayo yote labda yangefika hapo ikiwa bunge lingebaki bunge. Wale wanachama waliochaguliwa chini ya mwavuli wa Azimio wabaki pale, na waliochaguliwa chini ya mwavuli wa Kenya Kwanza wabaki pale, kisha wajadiliane maneno, na kama ni mswada ama ni upigaji wa kura pale ndani, basi mwenye atakuwa na ushawishi mkubwa, basi watapitisha lengo fulani. Lakini sasa hivi tumepata kwamba serikali yenyewe inasema leteni bunge, lazima ipite. Sasa unaposema kwamba lazima itapitishwa, maana tuna idadi, tuna namba, basi unaambia yule Mkenya ama yule mwenye upinzani kwamba utaleta upinzani wako kupitia kwa njia fulani, na njia hiyo sasa inabaki ni demonstrations na maandamano.
Maandamano.
Na tena anapoenda nje kufanya maandamano, tena risasi na mgoja, tena anakamatwa, anafunguliwa mashtaka. So unapata kwamba kidogo inaleta hali ya mshike mshike, na ni sharti kabisa basi viongozi tu, nimesema tena viongozi upinzani, viongozi wa serikali wajadiliane, tuone kwamba okay, labda bunge tumekosea ama tujafanya, tumeshindwa kufanya haya na yale. Lakini je, Mkenya jinsi ambavyo amesema fahali wawili wakizozana, ikiwa mahakama na bunge na executive yote itakuwa katika hali ya mshike mshike, Mkenya ndo anaumia. Ikiwa maandamano watu wakienda watapigwa risasi ama watakamatwa, Mkenya ndo anaumia. So sharti tujue kwamba basi tukae, basi wakae kama viongozi na tuseme ni nini ambacho haswa kinakiri ama kinakiri wa Kenya, ni unga, ni nini na nini, basi tufanye nini, tushikane mikono tuone kwamba mambo hayo yote yametekelezwa.
Kwa kauli yako ya mwisho na ikiwa ndo swali langu la mwisho kwako, unadhani ahadi tele walizopewa vijana ambazo bado zinazidi kutolewa, ajira milioni 1 kwenye makazi ya bei nafuu, unadhani pia zimechochea ghadhabu na hasira ya vijana wengi kujitokeza kulalamika dhidi ya serikali?
Tukimalizia kama vile ambavyo umesema kwa dakika moja tu, ningependa kusema ya kwamba ni wakati bora kabisa mwananchi na haswa vijana, sisi ambao tuna maisha, sisi ambao tuna jukumu kubwa mbele yetu, tupate kujua kwamba ahadi za kisiasa wakati mwingine ni tofauti sana na ahadi za kiukweli kabisa, kwa sababu anayekuahidi hata yeye hajapata.
Kwa dakika moja.
Rais mwenyewe alitoa ahadi za kila aina na ikawa ya kwamba kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu labda alibahatika akaweza kuwa ndiye rais wa taifa letu, Lakini anapoingia pale unapata kwamba ni lazima apate kuweka mikakati ili akaweza kutuongoza kama taifa kwa miaka 5 ijayo. Hivyo basi hatuwezi subiri tena. Mambo ya kusubiri kama vijana haifai. Mimi nasema hivi, tupate kujipanga sawasawa na tusije tukawa watu wa kusikiza, kwa sababu kuna yale ambayo kweli hata wale ambao walipigania hata upinzani pia, kwa sababu walikuwa katika kinyang'anyiro, na wengineo pia, tulikuwa na askofu na tulikuwa pia na yule profesa Wajackoyah. Unapata kwamba kila mtu alikuwa na ahadi zake. Na unapoweka ahadi ni kama wakati unapojaribu kumleta mwanadada karibu, iwapo unataka kuoa, kuna ahadi za kila aina, lakini inapofikia katika hali halisia mambo yanapata kuwa tofauti sana. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba tuweze kumakinika kwa mambo mengine na tusije tukachukua huu mkondo tukidhania kwamba serikali itafanyia mambo makubwa. Hapana, tuweze kujituma na tuweze kujipanga, mtu binafsi, vijana wakiwa wameungana pamoja, na itakuwa sawa.
Asante sana, asante sana kwa sekunde 30 tu sasa, kwa neno lako la mwisho hususan la amani.
Jinsi ambavyo umesema, ghadhabu ya vijana na watu na ya Wakenya itasisimuka sana wakati walipewa labda ahadi fulani na ahadi hizo haziji. Lazima utaona kwamba vijana hao watajitokeza, wataenda kwa barabara, maana hawana ajira na walifikiri kwamba labda kwa leo hii maisha yao itakuwa imebadilika kidogo, lakini cha msingi ni amani idumishwe, kwa maana hata kama bei ya vitu vitaenda chini, kama gharama ya maisha itaenda chini, ni sharti tujue kwamba mambo haya yote yatafanyika katikati ya amani. Amani, amani, amani.
Asante sana. Huyo ni wakili John Swaka, na vile vile tumekuwa naye Mwaura Morira ambaye pia ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na uchumi. Kufikia hapo sina la ziada ila kufunga jamvi la jukwaa la KTN Alhamisi hii. Usikose kuungana naye Mary Atoli kwa taarifa za KTN leo na Hadi ya Mwasiwa kwenye kio cha hoja. Mimi ni Suleiman Yeri, kwa heri, ubaki na wingi wa heri, masal kheri.